Na kitu ambacho kilichonivutia zaidi ni hizi garderobe zako.
Anayependa na dawa, anayependwa ajui, anayependwa ajui, anayependa na dawa, anayependa na dawa, anayependwa ajui, anayependwa ajui, anayependa na dawa, anayependa na dawa, anayependwa ajui, anayependwa ajui, anayependa na dawa, anayependa na dawa, anayependwa ajui, anayependwa ajui, anayependa na dawa,
Wenyewe humu. Wenyewe.
Karibu baba.
anayependa na dawa, anayependwa ajui, anayependwa ajui, anayependa na dawa, anayependa.
Karibu nini? Hivi wewe mtu wa namna gani kwanza? Eh? Leo siku ya ngapi kodi yangu hujaniletea na wala hujanipa kwa sababu gani? Sina kuuliza. Hivi unategemea nyumba hii ya baba yako mzazi, nyumba hii ya mama yako mzazi, nyumba hii ya nani? Unafanya kazi ya kunisururisha sururisha tu kiguru na njia kila siku kwa sababu ya kodi yangu. Maana yake nini? Au wewe ulikuwa hujui kikaumu unatakiwa ulipe pesa? Inatakiwa pesa bwana. Mimi nimekuja nimefuata kodi yangu, sio salamu. Salamu kitu gani? Salamu makelele tu.
Lakini baba, si nimekwambia pesa yako nitakupa.
Hivi baba nimeshakwambia nakupa pesa. Hivi wewe unategemea pesa utalipa lini? Lini utalipa pesa? Toka tarehe 1 mpaka leo siku ya 7 kuja kunipa pesa yangu, maana yake nini? Alafu kwa nini kila siku inapofikia wakati wa kutaka pesa yangu lazima mimi niwe na kiguru na njia? Mbona huyu hana matatizo? Eh, huyu hana matatizo hata kidogo. Lakini wewe ukitaka kunipa pesa yangu matatizo, maana yake nini? Ina maana uzingatii kodi, si ndio?
Lakini baba, nimekwambia pesa nitakupa. Niache kwanza niendelee kupambana pambana. Eh, sasa hivi maisha ni magumu. Na isitoshe hata huku kazini ninakofanya kazi, kazi sasa hivi imekuwa ni ngumu. Kwa hiyo mimi niache kwanza niendelee kupambana kama nilivyokuahidi mara ya kwanza. Nikishapata pesa yako, wewe mwenyewe hutotoa mguu wako kutoka nyumbani kuja hapa.
Hii wenga nogeloge.
Mimi mwenyewe nitakuletea pesa yako.
Eso kile beneno ndombakia mumbakia nenga ngaiga ibekele. Ibage kele. Nenga ngani? Nipalapwela. Sitaki, nataka pesa. Wewe unafikiria mimi nataka nini hapa? Maswala ya kuzunguka mzunguko sijui nini, kama maisha magumu, si uende kwa wazazi wako, wacha chumba changu. Tatizo liko wapi? Eh? Nini tatizo? Nisikilize wewe. Nisikilize vizuri. Nataka pesa yangu, sio vingine. Usiponipa pesa yangu kesho na kesho kutwa nikija hapa usinisumbue, nafunga lango, naweka kufuli yangu mimi mwenyewe, kiduki safari. Ala.
Sikiza mzee. Hiyo habari yako ya kuniambia si unenga nenga si nini na nini hapo naona kama unanitukana. Mimi nimekwambia pesa yako nitakupa, nitakupa. Lakini sio unakuja asubuhi unakuja kunitia nuksi sasa hivi unanipiga makelele mambo gani kama haya? Ah.
Wewe nisikilize vizuri bwana. Wewe usitake kunipanda panda kichwani ukanishika shika namna hii eti utegemee kwa sababu ya ujana wako. Nipe pesa yangu. Mimi nataka pesa yangu bwana. Wewe niahidi pesa yangu ile kuchukua saa ngapi? Sio niambie eti nenga nenga na kuchuka. Mimi nakutukana wakati nakwambia ukweli. Si nakwambia ukweli.
Lakini si nimekwambia mzee nitakupa pesa yako.
Lini?
Mimi baba nitakupa pesa yako. Lakini sasa kama hivyo unakuja unanioshia moto asubuhi asubuhi kama hivi sikutia na mikosi, sikutia na nuksi.
Umemwona huyu? Ana kelele kelele mdomoni. Nikija ikifika tu tarehe 1 ngwada, anakuja ananikabidhi mimi pesa yangu ngwada. Lakini wewe sasa hebu badilika bwana. Na ndio maana ukija kuangalia kiuhalisia unakuwa nshafu nshafu humu. Eh, angalia mwenzako safi kabisa. Anatoa pesa yangu kwa wakati. Wewe nini bwana? Naondoka hapa. Nikisharudi tena unataka pesa yangu tena, sio tena kesho. Wewe kila siku unanizungusha zungusha tu bwana. Mimi nataka pesa yangu. Hii nyumba hujajenga wewe, nimejenga mimi kwa pesa yangu. Wewe unajua pesa nilipata wapi? Tumia akili bwana. Nataka pesa yangu. Na nikija tena kwa mara nyingine, nikija tena kwa mara nyingine, ukija ukinizungusha zungusha, ukinizungusha zungusha, kinachofuata mimi mlango nakuja kufunga na kufuli langu. Alafu utatafuta sema, kwani mimi nimezaliwa na wewe? Nimezaliwa na wewe? Sijazaliwa na wewe tena, usinizoee. Hii nyumba mimi nilipata shida sana. Ala, mpumbavu mkubwa wewe. Mimi utu uzima huu unafikiria ataenda kula wapi kama sio nyumba yangu?
Bwana Dalali, nashukuru sana kwa kuitikia wito wangu.
Na
Kama unavyoona mazingira hapa nyumbani kwangu, nyumba yote hii naishi mwenyewe, niko peke yangu. Sasa nikakaa nikawa nafikiria, je, siku ikitokea labda nimevamiwa na majambazi au vibaka wameniingilia humu ndani itakuwaje? Maana nitakuwa sina msaada mpaka nipige kelele waje majirani wa nje, yaani na imani nitakuwa nishadhurika. Lakini hii nikipata mtu wa kukaa naye itakuwa vizuri zaidi. Kwa nilikuwa na ombi kwako, nilikuwa nataka unitafutie mpangaji.
Kwa swala la mpangaji hilo ondoa shaka. Nafikiri unauelewa zaidi uwezo wangu na ndio maana ukaniita. Hivyo ni kuondoa shaka kuhusiana na swala la mpangaji umepata.
Basi sawa, hamna shida. Kama unavyoona nyumba yangu hii, vyumba vyangu vitatu, viwili vyote mwenyewe natumia, kwa chumba kimoja tu ambacho kipo wazi. Kwa mpangaji utakayenitafutia, nataka mpangaji mmoja tu.
Hilo halina shida. Nadhani mpaka umeniita hapa unaelewa kabisa jinsi kazi yangu ninavyofanya. Kwa hiyo kuhusiana na swala la kuleta mpangaji, nipe muda mchache sana. Swala litakuwa limekamilika.
Ila kuna sharti
Ni sharti gani tena hilo?
madogo tu, wala hayana ukubwa. Kuna masharti matatu. Sharti la kwanza, mpangaji utakayenitafutia awe anatoka saa 12 asubuhi, anaenda kazini, anarudi jioni,
Sawa.
isifike saa 1. Sharti langu la pili, nataka mpangaji wa kiume. Namaanisha mkaka mkaka mvulana, sitaki mtu mzima. Na sharti langu la tatu, asiwe ameoa wala asiwe na mwanamke. Nataka awe single. Je, inawezekana?
Hilo ni kuondoe shaka, linawezekana kama namna ambavyo nimekwambia swala la mpangaji kupatikana ni haraka zaidi. Kwa hiyo nikuahidi kwamba nitalishughulikia na itawezekana. Ngoja samahani kidogo. Mtu anipigia simu. Halo. Sipo mbali sana na maeneo hayo. Ni kama dakika 2 hivi nitakuwa nimeshafika. Basi hakuna shida, nafika. Nafika sasa hivi. Haya sawa. Sasa hapa kuna mtu amenipigia simu anahitaji kuonana na mimi muda huu. Kwa hiyo ngoja nikamsikilize na yeye ana jambo gani la kuzungumza. Lakini kuhusiana na swala la mpangaji kama namna ambavyo tumezungumza, na nikuondoe shaka tu kwamba umepata mpangaji.
Sawa.
Kwa hiyo
Ila bwana dalali,
naam,
naomba jambo langu ufanye kwa haraka, na ukilifanya kwa wepesi zaidi, zawadi nilokuahidi itazaa mara mbili yake.
basi hakuna shida.
Ah.
Mambo mkubwa.
Kama kawaida.
Sawa kabisa.
Shwari.
Unajua mtu mbio mbio sana. Kasema kuna nini tena ndugu yangu, ngoja nimkimbilie.
Bwana, nimekutoa mbio mbio kweli na nimekupigia simu saa zile kwa sababu kuna shida moja ambayo mimi ninayo.
Naam.
Hapa mpaka nishapagawa. Yule baba mwenye nyumba bwana alikuwa nipangisha kwa na matatizo. Alafu mimi nilikuwa natarajia kabisa kwamba wewe huwezi kuniangusha. Lakini kwa mazingira yule mzee, yule bwana yule mimi nimemshindwa, nimechemka. Pengine kila siku apeishi.
Unakuwaje mpaka unashindwa nani?
Unajua shida nini? Yule ndiye mimi hela kodi.
Na nimwambia bwana nisikilizie mpaka nitakapokuwa vizuri nitakupa pesa yako. Lakini kila siku makelele makelele makelele. Yaani hizo kelele zake yaani bora hata vita ya Ukraine na Urusi. Bora makelele yake. Lakini makelele mzee, mimi nimeyachoka. Yaani bora ndugu yangu nitafute sehemu nyingine. Bora pale nihame nikatafute maisha sehemu nyingine.
Hapa umeniambia wakati sahihi kabisa, kwa sababu hata mahali ambapo nilikuwepo kuna mama mwenye nyumba nilikuwa nazungumza naye, naye anahitaji mpangaji, na nikuangalia ndugu yangu ni mtu ambaye unaendana kabisa na vigezo vyake.
Basi haina shida. Kama vipi basi tuweze kuwahi kwenda mara moja tukaangalie mazingira yanakuwaje.
Bila shaka hiyo haina tatizo, ni lazima tuende ukapaangalie size.
Lakini kuna shida moja hapa. Mimi unajua sina pesa. Na wewe unajua kabisa kwenda nagombana naye swala la pesa hilo la ya kodi. Sasa tutawezaje kwenda?
Cha kufanya ni hivi, wewe twende kwanza ukacheki nyumba, muona bwana, kisha baada ya hapo mambo ya pesa tutajua baadaye. Mimi wewe ndugu yangu eh? Kwa kuhusiana na masuala ya pesa haina shaka, najua tu utanipa hiyo pesa. Hiyo tunaelewana?
Haina shida. Sasa basi ngoja nimuite dogo mara moja.
Cha kufanya twende
Alafu najua tutafanya.
basi, hakuna shaka. Mama, habari za saizi? Kwema kwema. Sasa bwana, zoezi nimelikamilisha. Yule kijana yule niambia yule pale. Mimi nilikwambia kazi zangu huwaga hazilali. Jambo tumekubaliana leo na leo hii nimelikamilisha. Ni jinsi gani uone nilivyo serious na kazi yangu. Mimi nafikiri umemuelewa kijana. Mama.
Ina maana ajui kama mimi nampenda, ina maana haoni vitendo ninavyotenda.